Serikali imeshauriwa kuifanyia marekebisho sheria ya ndoa ya mwaka 1977 kufuatia sheria hiyo kuwa chanzo cha ongezeko la baadhi ya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto kutokana na kuruhusu kuolewa kwa wasichana wenye umri wa kuanzia miaka 14. Wito huo umetolewa na wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya Bunda wakati wa kongamano la kuwaelimisha kuhusu madhara ya ukatili wa kijinsia lililoandaliwa na uongozi wa shule hiyo. Tuungane na Moses Mathew kwa taarifa kamili.
Maendeleo ya kitaaluma ya baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya Bunda mkoani Mara yanaelezwa kuathiriwa na ukatili wa kijinsia unaotendeka kwenye familia zao. Athari za ukatili wa kijinsia zikiwemo za kitaaluma zinazoshuhudiwa kwenye shule ya sekondari ya wasichana ya Bunda zimeulazimu uongozi wa shule hiyo kuwaelimisha wanafunzi.
Lakini kwa sasa hivi kama ni magonjwa, basi tungesema ukatili wa kijinsia imekuwa ni ugonjwa ambao ni sugu, ambao unaua. Na kwa ukatili wa kijinsia kwa kweli imeleta shida.
Wanafunzi haswa haswa hao wa kike ambao ni ndio wengi waliopata athari nyingi za vitendo vya ukatili, mimba za utotoni, ubakaji, nini, wanashindwa kutimiza malengo yao au ndoto za baadaye.
Wakizungumza wakati wa mafunzo hayo, baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya Bunda wameiomba serikali kuimarisha sheria zinazowalinda watoto.
Kuna baadhi ya watoto wanaotendewa ukatili, labda amebakwa na mzazi au anataka kukeketwa. Ni kweli ana nia ya kuja kuripoti ili asaidike, lakini anaogopa baada ya kuwa ameshakuja kuripoti, akirudi nyumbani anakutana na nini? Anaweza kukutana na kisanga ambacho ni bora hata ukatili aliotendewa kuliko hicho kitu.
Sheria ya ndoa ni sheria inayoruhusu mtoto kuanzia miaka 14 kuruhusiwa kuolewa ndani ya makubaliano ya wazazi wake. Sheria hiyo inaonekana ni kandamizi. Unakuta msichana muda mwingine anaweza hata kupenda familia, yani kuitekea familia yake vizuri, kwa sababu hana ule ujuzi wa kuwa mtu mzima ambaye anaweza akatekea vizuri familia yake.
Binti atakapofikisha miaka 18 ndipo aruhusiwe kuolewa, lakini sio kwamba ile sheria ya ndoa tu bila maelezo, hiyo inashindwa kujulikana, ambapo mtoto tu akishafikisha miaka 14 anaweza akalazimishwa kuolewa.
Kwa hiyo sheria inaonekana kama kandamizi kwa watoto. Kwa hiyo naomba itolewe au ifanyiwe marekebisho ili kuweza kusaidia watoto.
Kwa upande wake, afisa ustawi wa jamii halmashauri ya mji wa Bunda Florence Dibogo ameshauri kupitiwa upya kwa sheria ya ndoa ya mwaka 1977.
Kwa sababu ina ukakasi mwingi ndani yake. Inaridhia hata mtoto kuolewa au kuozeshwa kwa vile tu wazazi wamekubali wakae na miaka 14. Hebu sasa pata picha, mtoto wa miaka 14 anaingia kwenye ndoa, anaenda kufanya nini?
Nikiripoti kutoka wilayani Bunda, Moses Mathew, TBC.